Yangu ya kwanza ni kuwasaidia wasichana ambao wamepatwa na ukatili. Kwa hiyo tutakuwa tuna wasichana kutoka sehemu mbalimbali Tanzania na Kibaha, ambao tutakuwa tuna nyumba ambazo tumezijenga kama mfumo wa familia. Lakini tutakuwa tuna shule ya awali ya kisasa kabisa, nafikiri mmeona michoro. Lakini tutakuwa na kituo cha michezo ndani ya hiyo compound ya 25. Tutakuwa tuna kituo cha ujuzi, tutakuwa tunafundisha ujuzi wa aina nyingi, lakini tutakuwa tuna elimu ya kawaida ambayo itakuwa inatolewa kwa lugha ya Kiingereza ikifuata mtaala wa Tanzania. Itakuwa ni bure kwa watoto 600 ambao watasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Lakini pia tutakuwa tuna wanafunzi wa sekondari ambao kwa wanafunzi wa sekondari watakuwa na wanafunzi wa kulala. Kwa hiyo hii ni shule ya kisasa, ukiacha kwamba inalenga kuwasaidia watoto walio katika mazingira magumu, lakini inalenga kutafsiri dhana ya elimu katika muktadha wa sasa hivi. Kwa hiyo pale kutakuwa kuna elimu ya darasani, kutakuwa kuna ufundi wa aina zote, kutakuwa kuna michezo ya aina yote, lakini tutakuwa tuna kituo cha kilimo ambacho kinafundisha kilimo cha kisasa, miundombinu ya kisasa na hata michezo itakuwa ya kisasa. Nafikiri nimeona pia picha za majengo, tutakuwa tuna majengo ya kisasa kabisa. Mradi huu tunafanya kwa kushirikiana na watu wanaitwa One Heart, lengo kwamba mwakani, mwaka wa masomo unapoanza, na sisi tuanze. Na wote tunafahamu kwamba watoto wengi wanapata matatizo katika familia zao, katika nyumba zao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na nyumba salama, na vile ambavyo pia waziri wetu wa eneo hili amezungumza sana. Kwa hiyo watoto wengi wanaopata ukatili wanaweza kuwa na trauma, wanahitaji msaada wa kimedical, wanahitaji msaada wa kisaikolojia. Wafaidika wa kwanza ni wakazi wa viziwaziwa. Lakini ukiacha hiyo, tutakuwa pia kuna kituo cha afya pale ndani yake. Lakini pia kutakuwa kuna ukumbi wa mikutano. Kwa hiyo pia tutatoa ajira za watu ambao watafanya kazi hapa, lakini pia tutatoa ajira kwa watu wote ambao watashiriki kwenye shughuli.
Nikaona hapana, ikawa ni kama jicho langu limefunguka kwamba mtoto ni mtoto. Kama Mungu angehitaji dunia iwe na watoto wa kiume tu, basi asingeruhusu watoto wa kike wakazaliwa. Lakini madam aliruhusu watoto wa jinsia zote wazaliwe, basi watoto wote wana haki. Kwa hiyo nikaona kwamba hapana, lazima sauti yangu niipaze kuhakikisha kwamba mtoto yoyote wa kike anayepitia mazingira magumu na hatarishi, basi atapata upendo, atapata malezi bila kujali kwamba ni yatima au sio yatima, ila anahitaji sehemu salama ya kupaita nyumbani na sio kuishi kituoni. Maono yangu, sauti yangu, ninatamani siku moja Tanzania hii iwe haina kituo chochote cha mtoto yatima, kuwe hakuna mtoto yoyote analelewa kwenye senta, kwa sababu nina imani kwamba kila mtoto anayezaliwa katika hii dunia ana haki ya kukaa nyumbani, ana haki ya kukaa kwenye familia, hana haki ya kukaa kwenye kituo. Kwa hiyo ninachoamini, iko sababu ya kutoa elimu kwa Watanzania, kwa sababu wako Watanzania wengi wana moyo mwema, wako tayari kufungua nyumba zao, kufungua familia zao, kupokea hawa watoto ambao wanajikuta kwa sababu moja au nyingine wamekosa sehemu salama ya kupaita nyumbani. Kwa hiyo hapa hizi familia zitakazojengwa itakuwa tu ni modo au itakuwa tu ni kitu cha kujifunzia. Alafu baada ya hapo, ikiwa imempendeza Mungu, hatua kwa hatua tutatoa elimu Tanzania nzima.
The vision of One Heart is to be able to see vulnerable children empowered to reach their full potential. So we have working with Mama Consola, who has an amazing heart for girls who have been through abuse and faced poverty. She has 67 girls in her care now. So we are partnering with Mama Consola to grow that, to be able to have 300 girls in the community here and provide an education facility for over 500 children, so that we can be contributing to the local community here in Viziwaziwa and Kibaha. And then in addition to that, also wanting to be able to work with communities to be able to empower them through skills, education, and being able to best care for their families at a local community.
Huu kwa ajili ya kusaidia familia ya Viziwaziwa. Kwa hiyo tuko tunamwomba Mwenyezi Mungu kwenye ushirikiano, tutapeana ushirikiano kulinda mradi huu usiharibike mpaka utakapokamilika. Tutawapa fursa nzuri kwa kupitia ushirikiano, tutasaidiana, ni kazi ya kujitolea.
Yaani yapo ambao watoto wengine hawaendi shule kutokana na uwezo, unaona. Wengine wapo ambao wanazurura tu kutokana na mazingira, kwa hiyo ni magumu. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu shule tayari imeshafika hapa, basi tutasaidiana kwa pamoja ili waweze kupata elimu. Watoto walikuwa wanapata mimba za utotoni kutokana na mazingira yalikuwa ni magumu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunashukuru shule imesogea hapa nyumbani, ipo karibu, Kwa hiyo nadhani yale ya zamani yote yatafanyaje? Yataisha, hayatakuwepo tena.